Rais wa Yanga kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi na kile ambacho amekisema Feisal ya kwamba hatakaa kuangalia na kuona rais wa klabu hiyo anachafuliwa tena kwa vitu ambavyo kijana anafundishwa tu akaongee na watu ambao hawaitakii mema Yanga, lakini pia hatakaa kuona mwekezaji GSM Ghalib anachafuliwa pia na kijana huyo kwa sababu anatumwa, sio maneno yake.
Kwanza mimi nasema asemjua Haji labda ni mtu ambaye mtoto mdogo ambaye kazaliwa leo wala jana. Haji ni chawa, Haji ni mtu ambaye mpambe, ni mtu ambaye ana tabia ya uka kama za kike. Ni mtu ambaye akisikia kitu hana kutulia na kujua shida iko wapi. Na ukiona mtu mpaka ana tabia hizo, unaona unakuta hata ndoa zake nyingi wanawake wakaagi. Sababu yule ruka nao nje mpaka ndani ya kwenye nyumba. Feisal hana baya. Feisal kwa nini asiongee? GSM engineer juzi kati aliongea almost kama wiki moja hivi. Akasema tunamuingizia nili mishahara nili Feisal anatoa. Tunamuingizia hii anatoa. Yaani Feisal ni mtoto wetu, tumemlea wenyewe, tumemlea wenyewe, yaani mpaka akafikia pale kwa sisi kumlea sisi. Maneno ya nani? Ya engineer. Dogo kakaa chini kaona clip ya Busako zamani. Kwa nini asijibu? Kwa nini asiongee? Kwa hiyo unataka yeye, wanataka wao yeye ni akae kimya asichote asikiseme. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tuna mantiki sana ya nchi yetu ya Tanzania kuchukulia na pua sana kupitia wachezaji wetu wa Tanzania. Yaani wale wazawa, watu wengi wanakuwa kama vile wanawadharau sana. Mchezaji ambaye anathamilika ni wa kigeni. Impact ya Fei hakuna mtu asiyejua. Umuhimu wa Fei hakuna mtu asiyejua. Fei kafanya makubwa pale Young Africans. Tunajua, kila mtu anajua. Simba anajua, Yanga anajua, Azam anajua, Mtibwa anajua, Kagera anajua, nchi nzima anajua. Kila sehemu watu wanajua. Kwa nini asikae meza moja na bosi bwana, nataka maboresho yangu ya mishahara ya nini yaongezeke, niboreshe. Alikaa naye mara ya kwanza, alikaa naye mara ya pili, hajamsikiliza. Dogo akaamua kuchukua simu kumpigia nani? GSM, bosi wake mkubwa jamaa. Akamuelezea, akaenda kwa nani kuongea naye, na yeye hajamsikiliza. Leo Haji anatoka kusema yule dogo anatumwa. Anatumwa vipi? Yeye Haji Manara alivyokuwa Simba Sports aliondoka pale kwa kashifa. Maneno mengi, alimtukana Babla, alimtukana Mo, kawatukana viongozi wengi wa Simba. Akawa analalamika Simba na wadai mishahara, Simba sio hawampi hela yake, Simba sio ana safari za kwenda nje mwenyewe alikuwa aitolea kwa hela yake, Simba sio kitu gani. Alichafua brand ya Simba sana kwa nguvu nyingi sana. Hii yote kutokana na mantiki yake mwenyewe. Sasa leo dogo leo anakaa chini kwenye media anajibu hoja za msingi za engineer, eti anainuka anasema yule dogo afai, anatumwa na watu. Kwa hiyo ina maana yeye wakati alivyokuwa Simba, alivyokuwa anaondoka Simba, kwa hiyo kuna watu nyuma pia walikuwa Haji anatumwa na watu. Lazima aelewe yeye ni mwanaume. Unaposikia kitu usikurupuke sana. Fei ni mtoto kazaliwa na mama na baba na wazazi wake wapo. Fei ni mtu ambaye maisha yake ni mpira. Anatafuta maisha yake kupitia mpira. Ndio kitu ambacho kinachomuongoza katika maisha yake. Anapoenda sehemu anadhulumiwa, anafanywa hujuma, anatukanwa. Yeye alikuwa ana impact ya kuongea. Kaanza kuongea mwenye engineer. Dogo ndo akaja kuja kujibu. Sasa haya yote ya nini? Mtoto akasema mimi sitaki kuchezea Young Africans. Sitaki kuchezea Young Africans. Mimi nataka nivunje mkataba. Nikupeni neno ya mkataba, nivunje mkataba. Nyie hamtaki toka mwezi wa kwanza mpaka leo hamtaki, mnakuwa tu mnamrusha mtoto. Haya, mnatoka kwenye media mnasema mimi sisi Yanga sisi ndio tumemlea si hapa, sisi ndio tumemlea si hapa. Sawa, umemlea wewe. Kwa hiyo kumlea wewe ndio nini? Umtukane, umnyanyase, akitaka haki yake usimpe. Lazima iko kwa kiwango, aongezewe mshahara, aongezewe haki yake, iende mbele. Leo anatoka kwa nini? Binti mmoja wa Kiarabu anakuja kuongea eti Fei kakosea. Kakosea wapi? Haji lazima aangalie. Haji lazima aangalie.
Anaendeshwa na wanasheria wake.
Asipende ku impact vitu ambavyo havijui.
Haji kapata mtoto juzi wa kiume. Ana wajomba, ana washangazi, ana watu wako vijijini, ana watu wako wapi. Dume unaiti unapata mtoto wa kiume unaenda kumpa jina la Garibu.
Eh?
Baba yako kwa hiyo useme baba nipe jina hata la nili. Wewe una ndugu zako wengi. Mimi siwezi upambe gani? Yaani mpaka jina unampa jina la nili la Kiarabu la mtu ambaye hayuko hata kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu hayupo. Unajua ile jina lina maana gani?
Gale. GSM. Kampa la tajiri, sasa kampa la bosi wake.
Anajua ile jina la Garibu lina maana gani? Kila jina mtoto anapewa lina maana yake shehe. Unaweza ukaambia Garibu baadaye mtoto baadaye anakuwa sio. Wewe unajua historia ya Garibu ilipotokea huko mpaka afika hapa?
Tupe mwanangu.
Mimi sijui, lakini yeye asikurupuke kutoa majina ya watu ambao yeye hajui machimbuko yake nini. Mtoto wa kiume yule kapata.
Kwa una wasiwasi na mtoto.
Anakuwa yule. Majina mengine sio ya watu watoto. Toa jina la upande wa familia yenu, upande wa mwenyewe bwana, mtu jina fulani ambalo kila mtu analijua. Kwa hiyo
Kwa hiyo Roger Jose, unataka usemaje kuhusiana na Manara ambacho anakifanya kwa viongozi hao, matajiri hao wa Yanga?
ni upambe tu. Upambe na njaa na fitna na roho mbaya. Huwezi kushabikia watu ambao hujui chimbuko lao. Fei ni chimbuko lake watu walijua, mtoto wa Kizanzibari tunamfahamu Mtanzania mwenzetu ana ndui hapa, au matajiri yake wana ndui. Mtanzania yote lazima awe na ndui shehe hapa. Hapa wewe kama unayo lazima awe na naona ndui. Hii ndio Mtanzania yote lazima awe na ndui hapa. Sasa yeye anashabikia yeye ana ndui. Yaani ukiwa na ndui unajua watu hao wakuja tu shehe Haji. Yaani wewe mtoto uli mwanao bado uko naye hapa ndo kwao.
Lakini si anatetea, anaona Feitoto anashusha ile nembo ya viongozi wa Yanga, anashusha hadhi, anawadhalilisha.
Baada wao ndio wameanza kumdhalilisha. Ushaelewa? Kaanza kuongea engineer sio Fei. Juzi kaongea engineer dogo leo kajibu ana ubaya gani? Angekaa kimya engineer. Huyu dogo leo angeongea nini? Kaanza kuongea yeye engineer dogo akaja akajibu ana shida gani? Yaani tuache upambe, tuache uchawa, tuache malali kuongea vitu ambavyo havina impact kwa sababu hao ni watu ambao wewe wanakuweka mjini, wanakupa gani, wanakupa vitu gani? Fei na wazazi, Fei na watu nyuma wanamwangalia, Fei ana familia nyuma nyingi inamwangalia yeye. Lazima adai maslahi yake yaboreshwe. Maslahi yake sio mazuri, kwa nini asiongee? Wewe Haji, punguza sana maneno. Mwanaume aongei sana. Unapoongea sana mtu wa kiume unapitiliza, afu inakuwa sio mantiki nzuri. Ushaelewa eh? Ndio maana kuna muda watu walituma clip yake, kuna mechi moja ilikuwa Morogoro, kaenda kumkumbatia engineer hivi kama ile michezo yetu ile ya huko. Ndio maana watu wanakuwa kama hivi wanamuhisi vibaya. Kwa hiyo aache hayo mambo shehe.
Wanamuhisi vibaya Manara.
Hii kwenda wewe kukumbatia hivyo wewe mimi nani nianze wapi kwanza?
Tajiri wake, lakini kuna ubaya akimkumbatia.
Ndio sasa ndo kubaya huko, ndo kubaya. Asilimia kubwa ukiangalia watoto wengi ambao sio mtaani ndo walipoanzaga huko. Mimi nakueleza watoto wengi sio mtaani ndo kama hivyo.
Kwa unataka kusema kwamba Manara anapoelekea sio?
Ukitaka gari, ukitaka nyumba nzuri, ukitaka sijui nini, watu wanakupa shehe.
Kwani Manara si kama vile
Watu wanakupa shehe mjini hapa. Unataka gari, unataka Range Rover, chukua pale.
Kwa hiyo unataka kusema Manara sasa hivi hana kazi pale Yanga,
Nyumba nzuri chukua pale shehe. Wale watoto wale watu wa Kiarabu, injinia ni Msomali, yule Garibu sijui ni watu wa Somali, ni watu ambao hatari. Shehe angalia.
Watu wanakuambia Faisali naye vipi?
Haya.
Mbona kama anaonekana ana ugomvi sana na viongozi wa Yanga. Kuna nini kimemtokea Faisali? Mbona
Alitaka wamalizane, wao ndio wanakataa kumalizana. Kwa hiyo wao wameongea na yeye pia akajibu. Kwa hiyo lazima waelewe. Akiongea yeye dogo mbaya, akiongea wao sio wabaya. Mwenye kwenye mnyonge mnyonge, lakini haki yake mpeni. Amwezi achane naye basi. Mje mkataba naye aende sehemu anakwenda mwenyewe mtoto wa watu. Yeye kasema yuko lazi hata mpira wake uishi vile vile, lakini Yanga asicheze Yanga. Neno zito hilo shehe.
Yaani
Alafu shehe, ogopa sana watu wa Kizanzibari.
Ogopa sana watu ambao wanatokea Zanzibar wanavuka maji. Kuna mtu mmoja alichukua mke wa mtu Mzanzibari mtaani anapokaa kule. Alipiga tu miao, akafa hapo hapo. Wale dua zao sio mchezo shehe. Kwa hiyo Haji angalie mtoto adai haki yake. Wamazane naye ili angalie maisha yake mengine. Mtu kama hataki hataki tu. Umesema tu yani tupunguze upambe, tupunguze sana uchawa. Kwa watu kama kavi Haji Manara.
Wapunguze uchawa.
Uchawa punguze sana. Uchawa mkubwa sana, upambe mkubwa sana. Waangalie haki iko wapi. Wasiangalie sababu huyu ni umempa jina la mwanae basi na wewe unaletea kwa, angalia haki iko wapi.
Naona Ally Kamwe katulia, hataki kuzungumzia yeye.
Anaelewa ukweli uko wapi. Anaelewa ukweli uko wapi. Na yeye watu yusi wamwambia alimtusi mzee wetu.
Kwa katulia.
Kaambiwa tulia mtoto, umemtusi mzee juzi Mgunda, umemtusi mzee juzi, tulia. Akatulia sasa Ally Kamwe, kaelewa. Kwa Haji naye bidi naye atulie.
Neno lako la mwisho Rogers ni lipi hapa kuhusiana na sakata hili?
Nasema tu, yani mimi nasema tu kama Haji Manara swala hili aliacha, silingilie sana, aache upambe, yeye mtoto wa kiume. Ana mwanae anakuwa, ndio hii neno langu bila mwisho hilo.
Bwana shukrani.
Asante sana.
Asante.
Oya Roja.